Ebana, ukisema Rais Vladimir Putin hapendi mchezo utakuwa haukosei. Na ukweli wa kauli hiyo umejidhihirisha baada ya Russia kumfukuza mwanadiplomasia wa Uingereza kwa tuhuma za kufanya ujasusi nchini humo. Katika taarifa yake kwa umma, Wizara ya Mambo ya Nje wa Russia ilisema mwanadiplomasia huyo wa Uingereza alighushi nyaraka za kuingia nchini humo kwa lengo la kwenda kufanya ushushushu dhidi ya serikali ya Vladimir Putin kinyume cha sheria za taifa hilo. Mamlaka za usalama nchini Russia zilisema zilidai kubaini kuwa viashiria vya kuwepo kwa kuvuja kwa taarifa za kiintelijensia za Russia kwenda mataifa ya magharibi. Hata hivyo, wameweza kubaini aliyekuwa anafanya hivyo na hatua za haraka zimeshachukuliwa dhidi yake. Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, baada ya kubaini uwepo wa jasusi huyo kutoka nchini Uingereza, ilimuondolea haki na kibali cha kuishi nchini humo na kumtaka aondoke mara moja ndani ya wiki mbili kama ilivyoripotiwa na chombo cha taifa cha Russia maarufu kama TASS. Hata hivyo, ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza kupitia msemaji wake ilitoa taarifa kwa umma ikisema, na inukuu, "Hii siyo mara ya kwanza kwa Russia kuibua tuhuma ambazo sio za kweli dhidi ya watumishi wetu. Tunaahidi tutawajibu inavyohitajika," ilisema taarifa hiyo, mwisho wa kunukuu. Kitengo cha usalama wa taifa cha Russia FSB kilidai kwamba mwanadiplomasia huyo alipelekwa nchini humo kujaza nafasi ya maofisa wanne wa Uingereza waliofukuzwa nchini Russia Agosti mwaka huu kwa tuhuma za kuihujumu serikali ya Vladimir Putin. Mwishoni mwa Agosti mwaka huu, Russia ilifuta vibali vya maofisa hao wa ubalozi wa Uingereza kuishi nchini Russia kufuatia tuhuma ambazo Uingereza ilikuja kudai baadaye kuwa hazina mashiko. Mbali na hilo, Jumanne wiki hii mamlaka nchini Russia ziliwazuia raia 30 wa Uingereza kuingia nchini humo katika jitihada za kuwazuia uwezekano wa majasusi wa Uingereza kujipenyeza nchini Russia katika kipindi hiki cha mzozo baina ya taifa hilo na Ukraine. Miongoni mwa waliozuiwa kuingia nchini Russia wiki hii ni pamoja na naibu waziri Angela Rayner, katibu wa wizara ya mambo ya ndani wa nchi hiyo Yvette Cooper na waandishi wa habari kutoka magazeti ya serikali ya Uingereza ya The Times na The Daily Mail. Katika jitihada za kujibu mapigo ya vitendo vya Uingereza, tumefanya uamuzi wa kuwazuia baadhi ya wawakilishi wa kisiasa wa taifa hilo nchini mwetu, ilisema taarifa ya mambo ya nje ya Russia kama ilivyonukuliwa. Katika nyongeza ya waliowekewa vikwazo vya kuingia nchini Russia, tumewaongeza na hao ambao tumewazuia hadi pale Rais Vladimir Putin atakapoamua vinginevyo, alisema msemaji wa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya taifa la Russia. Uhusiano kati ya Russia na Uingereza umekuwa ukidorora tangu Russia itangaze kuanza kwa operesheni za kijeshi nchini Ukraine mapema mwaka 2022. Katika hatua nyingine, Uingereza nayo inatajwa kuingia katika mkumbo wa kuiwekea vikwazo Russia ikiungana na mataifa mengine ya magharibi ambayo yametoa mabilioni ya fedha kuifadhili Ukraine kupambana dhidi ya vikosi vya Vladimir Putin. Kwa upande mwingine, wiki iliyoisha Ukraine ilipeleka mashambulizi yake nchini Russia kwa kutumia makombora ya Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza, na hiyo ni kwa mujibu wa blog ya jeshi la Russia. Na katika namna nyingine, uwepo wa matumizi ya makombora hayo ya Storm Shadow unatajwa kuwa huenda ikawa ni moja ya sababu ya Russia kumfukuza mwanadiplomasia huyo. Siku moja baadaye, baada ya Ukraine kuishambulia Russia kwa kutumia makombora hayo ya ATACMS ambayo pia yanatengenezwa nchini Marekani, jambo hilo liliibua hasira ya Vladimir Putin ambaye baadaye aliamuru kujibu mapigo kwa kurusha makombora ya masafa ya kati yaliyoyapa jina la Oreshnik na kuacha kilio kwa Ukraine ya Volodymyr Zelensky. Mapema asubuhi ya leo Alhamisi ya Novemba 28, ving'ora vimesikika tena katika miji mbalimbali ya Ukraine hususan Ternopil ambako makombora ya Russia yamepiga miundombinu ya umeme na kuharibu gridi ya umeme ya taifa, jambo lililosababisha taifa hilo kuwa gizani. Huko jijini Kyiv, baadhi ya makazi ya watu yanatajwa kuharibiwa vibaya, ikiwemo kupasuliwa kwa madirisha ya majengo hayo kufuatia mashambulizi ya Russia yanayorushwa mfululizo nchini humo. Hadi sasa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema watu wawili wameuawa kwenye mashambulizi ya Russia nchini humo, huku akidai shughuli ya uokozi kutokana na mashambulizi hayo ya makombora kutoka nchini Russia bado inaendelea. Endelea kusalia na Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.